This is a really, really sad news about Starlet Wahu na John Matara. Guys, hawa watu walienda wakachukua Airbnb Nairobi pale South C. We, watu wangu, siku hizi dunia sijui inaelekea wapi. Venye walienda wakachukua Airbnb, hawa watu kwa hiyo BNB walienda na mambo ikafanyika. Cause polisi waliitwa na kufika pale wakapata Starlet Wahu amedungwa visu na amekufa. Alafu kwa hiyo nyumba kulikuwa na kondomu zenye zilikuwa, moja ilikuwa imetumika, moja haikuwa imetumika, na tena ile time walienda pale walijipima, walipima virusi vya ukimwi, walipima ndio wajue kama wako na HIV. Unaona? Kwa hivyo that means mimi nikifikiria sana maybe hawa wanaweza kuwa si watu wenye walikuwa wamejuana sana. Sasa mimi najiuliza, sasa kiini ya wafike mahali wakuwe wameuana ni nini? Ni nini ilisababisha huu mwanaume auwe huu Starlet wa ni vita ilikuwa pale ama kulikuwa na nini, watu wangu? Guys, acheni niwaambie. Siku hizi mapenzi, kama unaona mtu mwenye, kama unasuku, kama una feel like kuna gap pale kwa ile love yenu, tafadhali, learn for your life, learn for your life. Cause huu msichana ukiangalia vizuri, kuna kitu alikuwa, kuna kitu maybe alikuwa na feel. Mimi kitu moja najua, si wanaume wengi sana watakubali mambo ya HIV kutest. Wasichana wengi sana ndio wanakujanga na ile acha tupime. Unaona namba kubwa, of which sijui sana but najua namba kubwa ni wasichana huwa wanauliza. Sasa ndio nashangaa hao watu walikuwa wamepima ukimwi na wakaona ukweli hawana wote. Na wakafanya kitendo ya ngono wakitumia kondomu mara ya kwanza. Wakitumia kondomu. Sasa ni nini ilisababisha mpaka wafike wataanza kudungana na visu? Cause pia huyu John Matara pia yeye ako na nini? Polisi walipofanya uchunguzi wakampata hospitali Mbagathi, na venye walimpata pale alikuwa na jeraha la kisu cause alikuwa pale anatibiwa mguuni. Sasa ndio najiuliza, ni vita ilikuwa pale walikuwa wanapigana? Maybe huyu jamaa alikuwa anataka kumkula kavu ama ilikuwa aje? Najaribu kujiuliza hizo maswali. Watu wangu, hizi Airbnb tafadhali, watu wenye wana, oh my God, sijui niseme nini. Hizi Airbnb tafadhali, ukienda tafadhali kaa kwanza uchunguze mtu. Usiende tu na mtu mwenye mmepatana siku moja hapa siku mbili. Mtu mwingine hata anaweza kuwa ametumwa kwako. Akuje kwa, anaweza kuwa ametumwa na mtu mwenye maybe si rafiki yako. Anaweza kuwa ametumwa na mtu mwenye anataka kukumaliza. Anataka kuwa ametumwa na mtu mwenye ako na beef na wewe. Na the moment ametumwa na huo mtu, atakuja maybe ajaribu venye alienda pale, maybe alimspoil, you never know. Maybe alitumia pesa kupata ule msichana, na yeye ule msichana aka give in. Unaona venye ali give in, sasa wakaenda pale kwa Airbnb. Unaona? Jamani, acheni niwaambie. Alafu tena ukiona kama kuna shida, ukifeel like hapa mshaanza kunini kukorofishana kitu kama hiyo na mtu, tafadhali piga simu, pigia mtu simu mwambie uko mahali na si kuzuri. Alafu ukienda pale ukituma location yako, watu wataweza tu kukuja haraka na wakurescue. Cause hizi Airbnb si rahisi tuseme ati utanini Airbnb yenye iko karibu maybe usikike, unaona? So it's really really sad. Mi sijui kama hizi Airbnb zinafaa zinawekwa vitu za bells. Unaona zile bells, kama you are in a nini, kama uko kwa shida una ring ile bell, unaona, maybe watu wenye wako karibu wanasikia. Unaona zile nini zinawekangwa kwa nyumba, sijui kama niziite bells ama niziite nini, kwetu tunaziita king'ora. Ni kama zile nini gari za polisi zinasemanga wi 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 wi. Unaona sasa kama kuna nini kama hiyo, mtu maybe Inakuwa pale in case of anything unaiguza, unaona? Ndio maybe watu wenye wako nje wanajua kuna shida. 'Cause hii kitu yani imekuwa sana. Hiyo si mara ya kwanza kusikia mtu ameuliwa kwa Airbnb, not the first time, unaona? But wasichana, tafadhali tujihadhari. Aki wasichana tu unapata wanauliwa tu bure. Sasa huwa amekufa nini jamani? 24 years old, msichana wa 24 years amekufa nini? She's a socialite. Sister yake Victor Kanyari. Victor Kanyari ni ule alikuwa bwanake Betty Bayo, Mwenye ameiba 11th hour huyo. Unaona? Ni socialite, yani ni mtu mwenye anajulikana. Ukienda pale Instagram, hata ukiangalia nguo yenye alikuwa amevaa, Inaonyeshana kuwa huyu ni msichana mwenye, yani ni ka celebrity fulani hivyo. Ni msichana mwenye anajieka, msichana brown, msichana mrembo, aki walai. Tafadhali jamani, unaona kukimbilia hizi mambo, like unakimbia kwa Airbnb, unaenda kukaa na mtu na maybe anaenda tu just to have sex with you. Sometimes hata heri tu ikae. Heri tu ikae. Kama mtu huo siku kuoa na kuoa, unaenda kufanya nini na yeye? Achana na yeye tafadhalini. Tumeona wasichana tu wanauliwa. Mwingine tu Kasarani hapa, hata mwezi haijaisha, alirushwa kwa ghorofa. Si huyo tu, wengi. Hiyo Kasarani wasichana kuuliwa, kuuliwa. Not the first time. So it's really really sad. Aki tafadhalini. Na wenye wako na hiyo roho ya kuuana, acha mtu aende. Kuna watu wengi, wengi sana wazuri. Kwanza nasemanga the moment umeacha mtu aende, the more umeacha mtu aende, the more utapata watu wazuri. So guys, hii kitu yani mi nimesikia imeniuma sana. Aki, ukiangalia hiyo nyumba venye inakaa, ukiona hizo picha za huyu msichana, yani utalia. You'll cry 'cause yani alifanyiwa unyama, unyama, si kama unyama. So guys, it's sad, it's very very sad. Na may she, sijui kama niseme may she rest, but mimi naomba justice ifanyike, justice ifanyike, huyu mwanaume afanyiwe uchunguzi, kujulikane ni nini ilisababisha hii kitu. Na huyu mwanaume ni yeye alijidunga ama kulienda aje pia yeye akakuwa na ile jeraha. Vitu vidogo watu wanafika kuuana, vitu vidogo. Sasa pale walibishana nini? Unajua mimi nafikiria maybe huyu mwanaume alikuwa anataka kumkula kavu, na venye alikuwa anataka kumkula kavu, maybe hiyo ndio sababu ya nini, ya wao kuanza mzozo, unaona. Na maybe huyu msichana maybe alikuwa na suku, anasuku huyu jamaa maybe anaweza kuwa na ukimwi. Unajua sometimes hizi nini za kupima ukimwi, hata kama umenini, kama umemeza dawa bado unapata haionyeshani kama huwa mwenye ana nini, mwenye ako na ukimwi maybe anatumia dawa sana. Kama anatumia hizo dawa venye zinafaa, most of the time huwa haionyeshani, unaona. So ama maybe amemeza dawa before, unaona. Maybe huyu msichana alikuwa na suku ako na nini, mbona sasa aende? Kama alikuwa na suku, mbona ashinde akienda pale? Hangeenda, angekaa tu na ile kusuku kwake, unaona. Sometimes unaona, acheni niwaambie, kuna kitu inakuanga kwa mtu inaitwa ni kama una feel dhamiri yako inakuambia, unaona. Huyu msichana dhamiri yake ilikuwa inamwambia tu vizuri, unaona. 'Cause kufika kununua condom, kufika kununua, mimi najua tu huyo msichana ndiye aliagiza. Kufika kuchukua hizo nini za HIV test, kuna kitu kubwa sana ilikuwa inamwambia hii place yenye unaenda si place poa, unaona, si place poa. But akaendelea tu na akaenda. So it's really really sad. May Starlet Wahu, oh my God. Sitasema tu ile rest in peace. Sitasema ile rest in peace. Mi nitasema may justice be, yani justice tu ipatikane. Na familia ya Victor Kanyari na waombea tu Mungu awasaidie, awapatie nguvu. It's a really really sad moment for you. Aki.
Ni sad, it's a very very sad moment.